Mafanikio yana njia nyingi sana. Yaani siku zote wanasema ukiamua kupita njia kushoto, pita kushoto ukijiamini kifua mbele, utafanyikiwa. Ukiamua kupita kulia, pita kulia, utafanyikiwa. Lakini kiamini kile kitu ambacho nakifanya. Watu wengi wamefanyikiwa sana kwa kupitia kazi, juhudi na mambo mengine mengi. Na baadhi ya marafiki zangu wengi, mwingine kuna ndugu yangu yuko Nairobi, yeye alikuwa anatumia pete ya Mami Wata. Ile pete ambayo anaitumia, pete ya Mami Wata, unaweza ukaiomba chochote ikakuletea, au hata kama kuna kitu umekisahau nyumbani kama leseni ya gari, uko kwenye gari yako umesahau leseni, unaweza ukaichukua pete yako ukaidumkiza katika kidro cha gari, ukaiambia tu ile jini likafanya kazi. Majini yapo yanatumika na yanauzwa, lakini ambaye anakuuzia ana roho nzuri kidogo, kwa sababu unaweza ukaenda kununua kitu ambacho kikakuletea matatizo. Sio kila mtu ana elimu za mambo kama haya za majini. Kuna mtu anaweza kwa baada ya kukupa jini mzuri akupa jini mbaya, ukaanza kupoteza familia yako. Yeah. Tumefundisha kuhusu Oshun. Binti mrembo ambaye mkononi mwake wa kushoto kashikilia uchawi, wa kulia kashikilia mali. Anawafundisha watu masuala ya mitindo, mambo mengi sana nimeweza kuelezea katika miaka iliyopita nyuma. Nimemfundisha pia Yemaya. Wayoruba nikizungumza hivyo wananielewa kwa sababu amewasaidia kwa mengi. Leo naenda kumwelezea Mami Wata. Mami Wata jinsi anavyowasaidia watu, jinsi watu wengi wanavyonufaika. Haya maarifa huwezi kuyapata sehemu nyingine kwa sababu duniani watu wengi ni wabinafsi. Mimi naweza nikakufundisha namna ya kuvua samaki, lakini siwezi kukupa samaki. Nikikupa samaki nitakulemaza kiakili, na yupo tajiri mjinga ambaye anaweza kukupa samaki. Atakufundisha namna ya kuvua samaki ili na wewe ukahangaike kuwavua wale samaki. Sasa nakufundisha namna gani ya kuvua samaki. Unaweza ukatumia pete ya Mami Wata. Ina masharti lakini na ina makafara ya ng'ombe. Naweza kukuletea ndoto nyingi sana kwenye maisha zako ambazo unazidream kila siku, unaomba, unapiga goti, unapiga goti, Watu waliopiga goti wakatoa sadaka, wakachinja wanyama kwa kumwomba Mungu, wakafanya sadaka mbalimbali, zingine wengine ngamia. Unapiga tu magoti, unaomba tu. Utoi sadaka, utoi chochote, umekaa, utafanyikiwa saa ngapi? Kwa wataalamu kule umekimbia, msikitini umekimbia, kanisani umekimbia, alafu unataka kufanyikiwa. Wewe naye si labda usubirie kufa tu. Lakini hao wajinga wajinga hivyo sisi huwa hatudili nao, tunadili na wale watu wenye akili ambayo imenyoka, ndio darasa zangu zinawaingia. Tunaga time na watu ambao hawaielewi hata kesho yao. Yaani unamwambia watu, oh ni mchana, anakwambia lakini sio usiku. Kwa hiyo utamwambia ni usiku. Unamwambia tu huu ni mchana. Huu ni usiku. Unamwambia ni usiku. Aamini anachokiamini. Kwa hiyo believe what you believe, amini unachokiamini duniani, au tulazimishi mtu kuamini. Unaamini unachokiamini. Ndio maana unaona kuna dini nyingi, madhehebu yako mengi. Lakini tunaunganishwa na ubinadamu, sisi wote ni binadamu. Kwa hiyo amini unachokiamini kimpango wako, sisi tunaendelea na ya kwetu. Nataka nikufundishe kitu kinachoitwa jini anayoitwa Mami Wata. Mami Wata ni darasa ambalo naenda kulitoa hivi karibuni, na nimeandika habari ya Mami Wata inayomhusu huyu mama anavyowasaidia watu, huyu mama anavyoweza kuwanufaisha watu, huyu mama jinsi pete zake zinavyowasaidia watu kufikia level fulani za maisha, huyu mama jinsi watu wanavyopaka mafuta yake wanavyong'aa. Najua mimi ni kipenzi cha watu wote, mpaka wadangaji hao, lakini wadangaji wengi walioendelea kule wanapaka yale mafuta, mambo yanakuwa mwake.
Mami Wata. Lakini hauwezi kupaka mafuta ya Mami Wata kama hauna ile pete yake. Au kuna wale watu unakuta wana majini, yale majini ya unakuta wanaoteshwa ya kwamba kwao kuna mali, kuna mambo ya hazina, au wanaambiwa kwenu kuna jini la mali, lakini ukimkuta yeye anaishi maisha magumu, anashauriwa apake mafuta ya Mami Wata ili kusudi ili ifungue, maana haya mafuta yanahusiana na masuala ya mali tu, sio mapenzi, mambo ya mali. Hata wale ambao wanasumbuliwa na nguvu za kiume akiwa anapaka yale mafuta ya Mami Wata usiku inaweza kumsaidia kumrudisha katika hali yake ikawa nzuri. Ya hebu naomba unisaidie kwa kitambaa kile, hicho kitambaa cheusi, kama naweza nikapata kitambaa cheusi hicho, nipate kitambaa cheusi. Hapa ninacho kitambaa cheusi, nataka niwafundishe kitu kimoja. Hichi kitambaa nakitengeneza kama nzinga. Najua tunapenda kuwafundisha vitu kwa vitendo. Ni wachache sana duniani wanaweza wakafanya mambo kama mimi. Hapa nina karatasi moja ya noti shilingi 10,000 hapa. Hii ni ilizi yangu, si hatutembei na vitu vingi sana. Ukuta umebeba lipochi likubwa alafu hata huna hela. Basi tunaweza tukatembea na kadude kadogo tu haka, lakini ukatukuta tunakula bata mahala popote pale. Tukienda sehemu za kifahari tuna enjoy life, tukienda huku tuna enjoy life. Kimpango wako, si tunakufundisha tu. Kisha funga hiyo nzinga. Utengeneze kama kabakuli. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tengeneza kitu kama hivi. Kwa unakuta umekaa na kitu kadogo tu, lakini unashangaa ukiingia katika hoteli au sehemu mbalimbali, unavuta, unaanza kuvuna, mtu anabaki anashangaa huyu jamaa alivyo. Yeah. Kitu kadogo kama haka unapata vitu vingi. Sasa hiyo Hiyo mimi nakufundisha jinsi gani ya kuwa na maisha bora. Maisha bora unaweza ukayapata kwa watu ambao wanaweza wakakusaidia kuonyesha jinsi ya kuvua samaki. Ndio namna kama hiyo. Hakunaga duniani maisha mepesi mepesi. Hakuna duniani maisha mepesi mepesi. Kila jambo lina utaratibu. Don't miss kufuatilia darasa la Mami Wata ili likufundishe namna gani ya kuvua samaki, likufundishe namna gani ya kuibadilisha giza kuwa mwanga. Najua duniani kuna rangi nyeupe na rangi nyeusi, hizo ndio tunazoziamini sana. Yeah. Ukiwa katika rangi nyeusi upo katika matatizo. Jinsi gani utatoka kwenye rangi nyeusi uingie kwenye rangi nyeupe? Sikiliza darasa la Mami Wata, litaweza kusaidia sana. Jina langu naitwa Don Shafineyz. Yeah. Almaarufu kama Shafineyz. Tumia Instagram, situmii mtandao mwingine wowote wa kijamii isipokuwa natumia YouTube, labda na namba yangu ya WhatsApp yenye mwisho 75 75. Yeah. Wengine kote unakuta wengine wanatumia picha zangu TikTok huko, sijui Facebook, situmii mitandao hiyo mimi. I'm very busy man. Mimi niko busy sana. Napatikana katika mtandao mmoja. Yeah. So don't miss kufuatilia darasa nzuri ambayo itakubadilishia maisha yako. Nawapenda sana. Chao. Mwenyezi Mungu awabariki. Inshallah.